Ambavyo umezungumza kwa kuwa umeiponda Simba ile ya zamani na imeikuja Simba mpya, unahakikisha kwamba hii Simba mpya ambayo imekuja ndio ile ndio Simba ya
Unajua kuna kitu tunataka kuelewa. Kuna Simba mpya au Simba nzuri sio hadi kumfunga Yanga. Utakuwa na timu nzuri na usifunge Yanga, sio? Yeah, utakuwa na sio kila timu nzuri kumfunga Yanga. Utakuwa na timu nzuri na Yanga inakufunga, ukawafunga wengine ukachukua ubingwa. Kwa sababu Yanga naye kuna mechi ana sare. Kwa kipindi ana sare wewe usishinde kumwacha, mfanye wewe ufunge. Kwa hiyo nadhani kuwa Simba nzuri sio lazima kumfunga Yanga. Lakini leo utaona mbinu ambazo makocha walikuwa wanazificha. Mbinu ambazo makocha walitamani kutuonyesha. Utaziona leo. Kabisa nami ndio tunaona Simba ambayo tulikuwa tunaitaka. Itaonekana leo.
Ile ambayo unatamani kuiona au bado?
Simba mimi sijaiona ikicheza bado. Simba leo kikosi kilichowaza. Kuna kikosi cha huku na kikosi cha huku. Kile cha huku na cha huku huwezi kukuta kuungana. Tunapata timu kwa hiyo utaiona Simba ile ambayo unatamani kuiona au kuna Simba nyingine. Unaelewa?
Mtazamo wako ile Simba ndio
Simba hawezi kuundwa kwa msimu mmoja. Tunahitaji muda. Kwa hiyo sidhani kama kwa msimu huu tunataona Simba mmoja. Yaani Simba ambayo tukiwa uwanjani mashabiki wa Yanga viongozi hadi wachezaji wanaogopa. Msimu huu bado tunahitaji muda.
pengine tuna muda gani ambao kuiandaa Simba vizuri?
Let's say kama anaweza sababu msimu huu. Msimu huu. Watoto wadogo waingie wakubwa. Yaani unasajili wachezaji 10, 6 wanafeli, waliosali unawaacha unawapa wengine.
Kuondoka kwa Chama pengine ni kuwatoa wachezaji wadogo kuwaleta wa Simba.
Chama alikuwa bado ana msaada Simba. Sema Chama haisa mtaka ya nyingi.
Kwamba wameshindana na Simba. Pengine naweza kuingia Simba
Aliongeza kitu kwa sababu Simba squad ilikuwa ni klabu. Simba ni squad nzuri.
anacheza bora.
Ana deserve kuwa top striker mpya Tanzania. Mimi nakubali. Wachezaji wazuri wanajionyesha, haina haja ya kuwasifia sana. Ukimwangalia unaona imani huyu. Kwa mfano Simba, Debora Fernandes anaonekana mali. Ukija ukimwangalia huyu nani, Mutala anaonekana mali. Mali sinatuonyesha bila mchezo saa chumbani.
Unajisikiaje?
Najisikia faraja, najisikia raha kwa sababu huyu ni rafiki yangu, anaitwa Jesse. Shabiki wa Yanga lakini mara Yanga. Hii picha ni zangu za Yanga. Kwa hapa kabisa wananchi wanapopata karibu na Yanga.
Inajulikana.
Hivi ndio vitu vyangu vya maisha ya Yanga. Mpira ni burudani. Burudani zinaambatana na maua kama haya. Huyu akikaa pembeni yako ukipiga goli unaambia tunamalizana na hiyo.
Kwa mambo yako moja moja. Unamuona nani kwenda kucheza finali kati ya Simba na Yanga?
Azam atamfunga Coast, Azam ana timu. Azam ana timu. Azam ana timu.
Alitangulia lakini wamechukua.
Wametolewa Azam watamfunga. Mimi naamini atamfunga.
Lazima anashinda.
Yeah. Simba tunataka Azam. Ubaya ubaya.
Sina haja ya kumtambulisha huyu ni nani, sina haja ya kukwambia huyu ni nani. Endelea kuwa na Kapaka TV, sako kwa bako, subscribe, like, comment, share, itakuwa ni poa zaidi. Ukitaka kujua huyu ni nani, wacha
I love you, young Manchester Bus, wote kimpele na sembere. Bwana huyo Young African President Stars. Kuja hapa kabisa tunamalizia pesa. Maana pesa tushatanguliza. Kwa sababu Yanga ana goli na ana goli tatu, wale wengine zero.
wafungaji
Utajua mle naona baadaye. Ila mpaka sasa hivi Yanga ana goli sita. Kazi yao wachomoe alafu washinde au wapige sare. Kwa hiyo mimi nikwambie, Simba walikuwa wanatutaka sana na sisi
kwenda kucheza na bingwa mtetezi wa kombe la ligi alichukua mbele yako.
uongozi wa kwa papatu papatu.
Mapasi wa kwanza ulishindwa kuchukua
Miti ya kwetu hapo sasa kupoteza mwelekeo, angepoteza mvuto.
kuwa na hili
Leo hii mashabiki waliojikaza wamekuja, wasingekuja kwa sababu imekuwa
Muungano Zanzibar.
kombe la jamii NBC na makombe mengine.
Tuachane na hayo yote, kubwa zaidi iliyobeba hisia za watu wengi, iliyofanya watu wakaacha shughuli zao kukusanyika mahala pamoja, ambapo Bebenje kwenye Mkapa kuja kushuhudia shughuli nzito, shughuli pevu ya mapacha wawili, mtoto wawili, Young Africans vs Simba Sports Club. Huo utakuwa ni mchezo wa namna gani hivi?
Kuna mmoja atakuwa anacheza enjoy soka, pia atakuwa anacheza soka kwa miguu mingi kama pilipili.
Nani huyo?
Yanga pia anacheza pia kwa wale wa pembeni sasa watakuwa wanajifanya. Yesu hata anacheza kwa
Hiyo umeshika nini?
Yanga bingwa na bado sisi tuliwaambia Simba ana levo zake, asifanye kufanana na sisi, ana timu zake za kufanana na wewe. Kwa nini unalazimisha kufanana?
Goli moja moja.
Mambo moja moja.
Moja moja.
Sasa ile kosi ndio levo ya Simba.
Ndio maana sasa
Ndio wote na kila anayeshinda ni Azam.
anashinda jana. Ameanza kuweka msumari posti amechomoa.
Ndio namwambia anayeshinda ni Azam, anayeshinda ndani yangu.
Unawaambia nini wana Yanga ambao mpaka hivi sasa hawajafika mbele ya mechi hii ya dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga ambao wako nyumbani, mashabiki wote wa soka kwa ujumla ambao wako karibu na South Africa katika mkoa wa Dar es Salaam hawajafika Benjamin Mkapa, nini wanakikosa na nini wafanye hivi sasa?
Kwanza imani yangu na mtima wengi wako njiani wanakuja kwa sababu game ni saa 1, ila wananchi kizuri ni kuwahi uwanjani. Kwa hiyo naomba wawahi, unajua tunaposhinda kwa pamoja na watoto wetu au baba zetu, kujitokeza basi kwa Simba ndio na watani zetu. Kwa hiyo lazima tuwashone, tukishawashona basi tunapokuwa wengi, tunapowazomea wanapolia juu kwa furaha kwa pamoja tunapatia saundi vizuri. Kwa hiyo wananchi, jitahidi hiki na wachezaji wetu hapa kibao tuwaone pia wapinzani wetu wataweza, na sisi tumeshazika imani kwamba wanaweza. Sasa tunaone kwenye mechi.
Je, unakwenda kucheza na timu ambayo hauijui inacheza kwenye falsafa ipi, aidha kwenye mfumo upi? Walificha makucha, walificha mfumo siku ile ya Simba Day. Unaamini kuwa haitaweza kumtia ugumu Miguel Gamondi kocha kuelekea katika mchezo wa kutoka kwenye kupanga mfumo wa kuweza kuwakabili wanaume wa
Mimi nafikiria leo kiamini kwa hata kujificha ficha. Ila huwa anabana basi hapo. Serikali na pesa zile. Yanga alicheza na South Africa. Alicheza na Zimbabwe mliona, alicheza na Galaxy mliona, alicheza na Kaizer Chiefs mliona. Walimu wale wenzetu kwa wanacheza hawakoshi mstari. Kwa hiyo ni kwamba timu yao ya kuungaunga anachukua kivuli cha kwamba walikuwa wanajificha wasione, kumbe walichokuwa wanajificha ili wasionekane, au mashabiki waweze kuja kwenye mechi zao kuiona ile timu. Alikuwa anafanya vile kuboresha tukio la ile Simba Day. Live ndio inaonyeshwa, live ndio inaonyeshwa kulia
Ongea, ongea, ongea.
unaona, kwa hiyo yule alikuwa anataka kudanganya watu ili kusudi watu wawe na kitu kwa timu yao. Bora sisi kwetu tunaonyesha na tumejaza anayejiamini anajiamini. Tumeshatanguliza kosa goli 3. Kiingia wote tunaenda kumalizia kosa. Goli zitakuwa ngapi?
Ikitokea tano tunavumilia sikuwa sita zitapatikana, ila nimekosa sana goli.
Watakie neno lako la mwisho kwa wanakutazama sasa hivi kupitia Kapaka TV, wangetamani kusikia neno lako la dhahabu na la heri pia kuwatakia kuelekea katika mchezo wa leo.
Wananchi, mimi wasema mchongo ni kujisajili, jisajili ili kuipa thamani ya kipato klabu yetu ya Young Africans. Tunapoipa nguvu ya kipato, tuna uwezo tunazidi kuitawala soka la Tanzania na nje ya nchi, kumtawala mpinzani wetu. Wananchi, tukutane Benjamin William Mkapa Stadium sasa hivi, tunakwenda kushiriki goli kuanzia tatu tayari ziko pembeni na tunaongeza kazi yake. Tumemkosa sana Chumande.
Umemkosa sana Chumande, ubaya ubwela. Aje watu wake kwa siku
We love Young Africans. There's no to compare with us. Daima mbele, nyuma mwiko. Ukinuna uwe na sababu. Bingwa harudiwi.
Mtazamaji, kama unavyoona mambo ambayo yanaendelea hapa Benjamin Mkapa, hali iliyoje, watu wakiwa ni wengi, watu wakiwa wameitikia kama ilivyokuwa kawaida. Imepita Simba Day, ikapita siku ya Mwananchi, leo hii wamekutana na mapacha wa Kariakoo, na hapa niko na mshabiki nguli wa Wananchi Young Africans, aina ya brand ambayo wamejiweka, tunajua yule mshabiki wa timu gani. Bana, kwanza mambo vipi?
Poa, vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Vipi, namna gani rangi inaanza kupukutika mapema?
Rangi haiwezi kupotea.
Haiwezi kupotea.
Kama kawaida, mapema tu.
Okay, unawazungumziaje watani wako Simba Sports Club? Ikiwa unakwenda kucheza na mtu ambaye hujamuona anacheza kwenye mfumo upi, unaona formation yake kwa ujumla. Hili alikupa na uoga katika mchezo wa leo hii majira
Yanga ni Simba, Simba ni mchezo wea. Aweze chochote kile. Ni mshawaweza.
Ushaweza. Hiyo imechora kwa shilingi ngapi?
75.
75. Kufungwa ndugu yangu haya yatakuwa yanaumia.
Kawaida tu.
Kawaida.
Kawaida tu.
Mchezaji gani ambaye anakupa kujivunia kuelekea katika mchezo wa leo?
Timu yangu nani? Mtibazokiza.
Tibazokiza?
Ya, kama kawaida.
Tibazokiza yuko Yanga? Tibazokiza yuko Yanga?
Ameshatembea yule. Bado ni yao yao.
Yao yao.
Ya.
Atola.
Ya, Atola yao yao.
Yao yao.
Ya.
Okay, neno lako kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans. Nini unawaambia kuelekea katika mchezo wa saa 1?
Leo nashinda.
Nashinda.
Nashinda kama kawaida, nashinda.
Ngapi?
3-0.
3-0.
3-0.
Nani na nani wanafunga? Nani na nani wanafunga? Nani na nani wanafunga?
Leo. Leo anashinda yao yao.
Nani?
Mtibazokiza.
Tibazokiza hayupo. Tibazokiza hayupo. Tibazokiza unamtaja hayupo Tanzania.
Yuko wapi sasa?
Arudi kwao.
Kwao wapi?
Yaani mshabiki hapo hujui kama Tibazokiza hayupo. Mchezaji gani mwingine anakwenda kufunga goli?
Yao yao.
Yao yao. Mchezaji gani ambaye anakupa kujivunia kuelekea ukaingia kifua mbele katika mchezo huu wa leo?
Leo. Leo bana. Leo. Nani? Leo bana.
Shukrani sana.
Safi sana.